Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, wakimbizi wa ndani nchini Afghanistan walalama, anga ndio paa letu na ardhi ndio zulia, chonde chonde tusaidieni. Tanzania na mwakilishi wake wa Umoja wa Mataifa kuongoza jukwaa la sayansi, uvumbuzi na teknolojia la kusongesha ajenda 2030. Na leo basi mashinani tutasalia nchini Afghanistan kwa mkimbizi wa ndani kwenye mji mkuu Kabul. Karibu. Naam, ni Jumanne ya tarehe 18 mwezi Januari mwaka 2022, nami ni Assumpta Massoi ni kukaribisha katika habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa nchini Marekani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Nchini Afghanistan, majira ya baridi kali yamebisha hodi, huku wakimbizi wa ndani waliosaka hifadhi kwenye mji mkuu Kabul wakihaha kujikinga na familia zao kwenye mahema yasiyo na vifaa vya kuleta joto, watoto, wanawake na wanaume wakiwa hatarini zaidi. Arnold Kayanda anasimulia zaidi katika ripoti hii iliyoandaliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR.
Kuta zinaporomoka, maji yanavuja kwenye dari na mazingira tunamoishi ni mabaya mno. Ndivyo asemavyo Kados, mkimbizi wa ndani huyu hapa wilaya ya Karaga jijini Kabul nchini Afghanistan, kionyesha nyumba anamoishi na familia yake ya mke na watoto. Mavazi yao ni taswira halisi ya machungu wanayopitia, kwa kuwa si mavazi sahihi kwenye majira ya baridi kali. Mkewe Zamina anasema tuna njaa, mara nyingine tunapitisha siku tatu bila mlo wa usiku. Kwa Kados, ndoto yao ya kuwa Kabul mambo yatakuwa shwari haijatimia, akisema hatujawa na furaha tangu tumefika hapa. Tunachoma taka za plastiki jikoni kupata joto. Wakati mwingine tunachoma majani kando ya barabara na jaribu kupata fedha kwa kukusanya taka. Kados na Zamina wanawakilisha wakimbizi wa ndani milioni 9 nchini Afghanistan na walioko hapa Kabul kwenye mahema yasiyokabili baridi wanahaha kuchoma kuni kupata joto. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema ingawa mapigano yameisha katika maeneo mengi nchini Afghanistan, kuporomoka kwa uchumi kumezidisha machungu kwa watu wengi wakiwemo wakimbizi hawa. Mkimbizi mmoja anasema, haya ndiyo maisha yetu kwenye haya mahema. Hatuna nguo, hatuna pahala pa kuishi. Anga ndiyo paa letu na ardhi ndiyo zulia letu. Tunaishi mazingira haya wakati huu wa baridi kali. Kwa sasa UNHCR inatoa msaada wa fedha kwa zaidi ya kaya 20,000 zilizoko maeneo ya kati ambayo ni pamoja na Kabul na majimbo ya jirani, idadi ambayo ni mara 10 zaidi ya mwaka jana.
Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa la masuala ya Kiuchumi na Kijamii ECOSOC, Collen Vixen Kelapile ameiteua Tanzania kwa mwenyekiti mwenza wa jukwaa la saba la wadau mbalimbali wa masuala ya sayansi, teknolojia na uvumbuzi katika kutekeleza ajenda 2030 ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa. Na wakati huo huo, rais huyo wa ECOSOC amemteua Balozi Profesa Kennedy Gastorn ambaye ni mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa na Balozi Sergiy Kyslytsya, mwakilishi wa kudumu wa Ukraine katika Umoja wa Mataifa NewYork, kuwa wenye viti wenza wa jukwaa hilo. Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa imepata fursa ya kuzungumza na Balozi Profesa Kennedy Gastorn, na kwanza tukitaka kufahamu uteuzi huu una maana gani kwa nchi yake Tanzania.
Ni heshima kubwa sana kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kupata nafasi hii kuwa mwenyekiti mwenza wa jukwaa hili. Na pamoja na mambo mengine, hii ni ishara ya jinsi ambavyo Tanzania na diplomasia yake inazidi kukubalika katika macho ya kimataifa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Tanzania kama mwanachama mwingine katika Umoja wa Mataifa itatumia nafasi hii kuweza kubadilishana uzoefu na kuonyesha mipango yake, mafanikio na changamoto katika sekta hii na kuweza kukuza mahusiano na kubadilishana uzoefu na wadau wengine kimataifa. Lakini pia kama mwenyekiti mwenza, Tanzania itatumia nafasi hii kuwaunganisha wadau duniani wa masuala ya sayansi, teknolojia na uvumbuzi katika kutekeleza ajenda ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030 ya Umoja wa Mataifa.
Na je, jukwaa hili la wadau wa masuala ya sayansi, teknolojia na uvumbuzi lina majukumu gani?
Madhumuni ya jukwaa hili ni kuwakutanisha wadau mbalimbali wa masuala ya sayansi, teknolojia na uvumbuzi ili kujadili na kubadilishana uzoefu wa namna masuala hayo yanavyoweza kurahisisha utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2030.
Na nini kinatarajiwa na nchi wanachama mathalan nchi za Afrika Mashariki na Kati kutoka katika uongozi huu mpya wa jukwaa?
Matarajio makubwa ni mwendelezo wa ushirikiano wa kimataifa kati ya nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa pamoja na wadau mbalimbali katika sekta hii ya sayansi, teknolojia na uvumbuzi. Na matokeo ya majadiliano ya jukwaa hili yatawasilishwa kwenye mkutano wa wakuu wa nchi utakaofanyika Julai mwaka huu.
Heko Tanzania na Ukraine kwa uteuzi huo. Na hapo baadaye basi ni mashinani ambapo tutasikia kutoka kwa mkimbizi wa ndani nchini Afghanistan aliyekimbilia mji mkuu Kabul baada ya Taliban kutwaa madaraka. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Naam, ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Mradi wa samaki unaofadhiliwa na mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo duniani IFAD na serikali ya Ufilipino umekuwa mkombozi kwa wanawake ambao hapo awali walikuwa hawana shughuli ya kuwaingizia kipato, na sasa wanawake hao wamejiinua kiuchumi kwa kutumia mbinu walizojifunza enzi za utotoni pamoja na utaalamu wa kisasa waliopatiwa. Taarifa iliyoandaliwa hapa studio inasomwa kwako na Happiness Palangio wa redio wa shirika Radio Uhai FM ya Tabora nchini Tanzania.
Ni asubuhi ya kupendeza yenye pilikapilika kwa wafanyabiashara wa soko la Guiuan nchini Ufilipino katika kisiwa cha Sumar kilichopo mashariki mwa nchi hiyo. Rupeta Gagarin akiuza samaki aliyowakausha kwa bei nzuri ya kumpatia faida, lakini hali haikuwa hivi hapo awali.
Nakakapalit akit pagkaon, mga panapton kabataan, mga
Anasema, sasa naweza kununua chakula, nguo za watoto wangu na vifaa vya shule, lakini hapo awali hali haikuwa hivi.
kay hadi nga waray gud. Arapa kula. Hadi kay nag-iinanak pa man ako.
Nilikuwa napata msongo wa mawazo, nilikuwa tu mama wa nyumbani.
Waray ada lakit balay. Problemado ko talaga pag nawawaray ang gatas kay di man ako makagtrabaho kay magbabantay man tak asawa wala ta income.
Haikuwa rahisi kuwanunulia wanangu maziwa, ilikuwa kitu kigumu. Nilijihisi mnyonge sababu sikuweza kumsaidia mume wangu akiwa hana kitu chochote.
So pag waray income tak asawa, problema ko kung ano tak ipapalit hiton gatas pagkaon namon.
Maana yake siwezi hata kuwanunulia watoto maziwa au chakula chetu. Rupeta alijifunza kukausha samaki akiwa na miaka 13, lakini ni miaka michache tu iliyopita ndio aliamua kuubadili utaalamu wake huu kuwa biashara na kuweza kupata faida. Mradi wa samaki wa kwenye matumbawe unaofadhiliwa na IFAD na serikali ya Ufilipino unaopatia mafunzo Rupeta na wanawake wengine namna ya kuongeza kipato kwenye samaki wao.
An amon na hibabaraw ala pag-asin, pagpapaghamis, pagpakasan isda pag-asin.
Anasema, kipindi cha nyuma tulikuwa tunajua tu kupaka samaki, kuwaweka chumvi na kuwaanika, lakini sasa tunatumia teknolojia bora na njia nzuri zaidi za kutengeneza bidhaa zenye ubora.
Yana damo na iton mga high-tech nga gintutdo ni Raham. Pinagit nga tuhay nga ma-process itin isda nga mahamis, may quality.
Mradi wa samaki wa matumbawe umetupa vikaushio vya kutumia umeme wa jua, meza za chuma kisichoingia kutu, mizani ya kupimia, visu, ubao wa kukatia samaki na maboksi ambayo ndio tunaweka bidhaa zetu na kisha tunatoa upepo na kuzifunga, na pia wametupa sare zetu tunazovaa.
Ang Fish Coral, ginhatag amon ang solar dryer hini nga stainless table, pati mga timbangan, kutsilyo, kataran, box nga sulod amon mga finished product. Vacuum, tapos impulseller, uniform.
Na sasa wanawake hawa wanaweza kuzalisha samaki iwe jua au mvua, na hii imesaidia kuwa na uhakika wa kuwa na uzalishaji endelevu usioathiriwa na msimu wa hali ya hewa. Mradi huu wa IFAD umesaidia kuhamasisha wanawake kufanya kazi kwa pamoja na kubadilishana uzoefu wao na kutumia kwa pamoja rasilimali chache walizonazo. Na Rupeta anasema wana furaha wakati wote hata wakiwa na changamoto. Wanakikundi hawa wa Taitai wamepatiwa mafunzo ya kutafuta masoko na huduma kwa wateja, na sasa wanauza bidhaa zao kwenye maonyesho ya biashara pamoja na masoko ya maeneo wanayoishi.
May adadaman gimbago.
Kwa usaidizi wote tuliopata, kwa kweli sasa tuna maendeleo makubwa.
Namon. Puro na kami mga kababaihan nga adi na ada habalay naghuhulat lahan pakakuhin asawa yana na-educate kami, natatangan kami hin nagkakamay ada namon kusog hin pagkakalugaringon kakayanan naman namon kalugaringon nga pamamasahihan.
Hapo awali wanawake wote hawa walikaa nyumbani wakisubiri kuletewa na waume zao, lakini sasa tumeelimika na kuwezeshwa kujitegemea. Sisi wanawake tuna uwezo wetu, uimara wetu na mawazo yetu, hata kwenye kuuza na kufanya mipango mingine ya kujipatia fedha tuifanyie kazi.
Dila kami naasa ta mga asawa. Kita nga kababayan kay may katastaman, may ada ka man kusog.
Hivi sasa Rupeta na wanakikundi wenzake wana mipango mikubwa ya kuuza samaki wao katika mikoa mingine na kuhamasisha wanawake wengine kufuata nyayo zao.
Naam, na sasa ni wasaa wa mashinani ambapo Abdul Sattar ni mkimbizi wa ndani nchini Afghanistan na anaeleza madhila aliyokutana nayo hadi kuamua kukimbilia mji mkuu Kabul, ambako huko wanapatiwa msaada na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR.
باز ما از آمدیم دیگه، پس اگه بریم اونجا خانه نداریم.
Vita ilipoanza, nyumba yetu ililipuliwa na kuharibiwa kabisa.
پس اگه بریم خانه نیست بشینیم.
Tumekuja hapa kwa sababu hatuna nyumba ya kuishi tena kule.
باز ما اونجا که جنگ شد مهاجر شدیم، ما از آمدیم دیگه کابل که آمدیم یک باز ما اینجا رفتیم در دفتر عریضه کردیم.
Miezi miwili na nusu iliyopita tulikuja Kabul na tukaenda kwenye ofisi za UNHCR kuomba msaada.
باز تقریبا یک هفته بعدش بود که سروی شد خانه ما.
Baada ya wiki moja walitathmini hali yetu na kutupatia msaada.
باز.
Tunakutakia kila la heri Abdul. Naam, nami kufikia hapo sina budi kuweka nukta katika HabarizaUN kwa siku ya leo, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, video pamoja na makala. Hali kadhalika katika Twitter rambaza HabarizaUN na YouTube channel yetu HabarizaUN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia kila laheri na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.